Ya kitaa, unapigwa ngumi mtaa huu, unadondokea mtaa huu. Hujasikia? Hii ni PMTV kushirikiana na Fay Heroes Sports Promotion
Inakuletea PMTV Ngumi Kitaa Episode 2.
kwa uwezeshaji mkubwa wa PMBet. Unapigwa ngumi mpaka unapata maono ya machela. Kwenye ring zitapigwa knuckles zilizopikwa zikapikika. Raundi zinatembea, dakika hazisimami, mitupo ya uso kwa uso. Hii ndio PMTV Ngumi Kitaa bwana. Pambano hili la zaidi ya bouts 10 litafanyika tarehe 21 mwezi wa pili mwaka 2025 pale 710 Garden Kawe, roundabout ya Maringo. Unaambiwa lazima mtu alale.
PMTV Ngumi Kitaa Episode 2. Lazima ulale.
Inaletwa kwenu na PMTV, Fay Heroes Sports Promotion, TPBRC na PMBet.
Alama tatu mmechukua leo.
Mpira mkubwa umeona.
Magoli matatu.
Of course tulipaswa.
Penati tatu.
Yes, hata zingekuwa 10. Si penalti halali. Penalti, pigo la penalti ni mojawapo ya sheria 17 zinazoongoza mpira wa miguu. Na hizo sheria hazijatungwa na Dr. Mohamed Hamis, msemaji wa Simba VIP, hapana, ni wenye mpira wao. Kwa hiyo nataka mtu afanye madhambi katikati ya penalty box, refa apete kama Ramadhani Kayoko. Haiwezekani. Huyu sio Kayoko. Huyu amesimamia misingi, weledi, maarifa, professionalism ya uandishi ya urefari. Na ndio maana unaona kila ambako kosa likifanyika alikuwa anafanya maamuzi sahihi. Kuna mchezaji amemtukana refari wakati huo ana kadi ya njano akampa nyekundu. Safi kabisa. Kapombe kafanywa madhambi mara mbili, penalti mbili. Safi kabisa. Yaani refari wa leo tukiona marefari kama hawa ndio mpira nchi utakuwa kabisa.
Pale tu ambapo watakuwa wanachezesha Simba, lakini
Yaani tukiona marefari kama hawa leo ndio mpira wa taifa hili utakuwa. Sio kama wakina Kayoko. Kayoko hapaswi kuwepo kwenye mpira wa taifa hili. Mimi ningekuwa rais wa nchi au waziri wa mambo ya ndani, Kayoko angeozea gerezani kabisa.
mpira uingiliwe.
Nakwambia ningekuwa mimi rais wa nchi au waziri wa mambo ya ndani, Ramadhani Kayoko angeozea jela, na asubuhi akiamka viboko 5, usiku akitaka kulala viboko 5. Ramadhani Kayoko. Umeona mchezo wa leo fair kabisa. Referee mwenye professional nzuri, mwenye kusimamia misingi na weledi ya kazi yake. Tumepata mchezo mzuri hapa. Hapa leo hujaona hapa sabuni 5. Juma Ramadhani Mgunda amekuja na full mkoko wa kikosi kweli, kikosi cha kwanza. Hajapanga kikosi D kama juzi, maigizo ya juzi. Si mmeona maigizo ya juzi? Huu ndio mpira watu wameenjoy leo. Mnakaa jukwani pale, tension kubwa. Lakini juzi kule unaona Soche na Kapeto, Aisha na Ashura, Juma na Bakari, Abdalla na Dula, Jimmy na Ju wanacheza mpira wa maigizo. Unaona mpira umepoteza mvuto. Huu ndio mpira wa miguu mpesa kuangalia. GSM anaharibu mpira wa nchi, na nyinyi waandishi wa habari mmekaa kimya, hamtaki kuongea. Anamiliki vilabu 8, si mnajua? Unaona vizuri? Alikuja kudhamini ligi kuu Tanzania bara kama mdhamini mwenza vilabu vyote mwaka 2022 nakumbusha. Unaona vizuri? Na TFF wakakubali. Timu zote za ligi kuu zilivaa begi ya GSM uongo, isipokuwa Simba Sports peke yake. Tulikataa tukasema hapana. Huyu anamiliki Yanga asilimia 49. Leo anadhamini vilabu vyote, inakuwaje? Tukakataa. Kwa hiyo leo tumecheza vizuri. Tumetoka mbali kilomita nyingi sana. Tumesafiri kilomita nyingi kuja kuzitafuta alama tatu. Bahati nzuri mchezo ulikuwa ni mzuri. Tactical approach ya mwalimu Fadlu Davids leo imetupa matokeo. Wachezaji walijua nini mashabiki leo wanahitaji. Namungo ni timu nzuri sana. Umeona jinsi ambavyo walikuwa wanacheza kwenye eneo lao. Road block. Most of time wako nyuma ya mpira. Ilikuwa ni ngumu sana kuwafungua hao jamaa kupitisha mpira na hatimaye kutengeneza nafasi za kufunga. Umeona namna ambavyo walikuwa wazuri.
Kadi nyekundu ambayo leo hii Namungo wamepewa kwenye mchezo wanasema ina ulakini.
Hakuna, ni halali kabisa. Mimi kwamba marefari kama watu tuwapata 10, taifa hili mpira unakuwa. Mimi nakwambia.
Umemzungumza kocha Juma Mgunda, naye pia ni mmoja wa watu ambaye amesema wote tumeutazama mchezo.
Sasa Mgunja hana professionalism ya referee. Mgunda ni kocha. Unaona, atajuaje masuala ya referee anazungumzia vipi? Na yule kwa sababu ni kocha wa timu ile na amekosa matokeo, lazima azungumze hivyo. Unaona, lakini kiukweli tukipata marefari 10 kama hawa, ligi yetu itatoka ligi namba 4 itakuwa ligi namba 2 hadi namba 1 barani Afrika kwa ubora. Leo
Mashabiki wa Yanga sasa hivi ndio wamelishika kusema kwamba leo hii penalti tatu na magoli matatu ya leo.
au si wakosaji tu, sio tunawapumulia nyuma. Sasa hizi tuna alama 50.
Mnafanyaje?
Tunawapumulia kwa nyuma. Sisi tuna alama 50, wao wana 52. Maana yake singekuwa kiporo ambacho anacho. Leo tulikuwa tunaongoza ligi, unaona vizuri. Isingekuwa Dodoma Jiji kupata madhira ambayo waliyapata. Leo tulikuwa tunaongoza ligi.
Timu yetu ni timu bora, na hapa tuna asilimia 38 tu tunajenga timu. Jamani, tumekubaliana tunatengeneza timu, si ndio?
Ndio hivyo hivyo.
Wote hao wanajua tunatengeneza timu. Unaona vizuri? Na hii ni asilimia 38 tu, hatujafikisha 70.
Hatujajipata bado.
Kila anayekuja anapigwa dozi. Je, tukijipata tuna timu bora, wachezaji wazuri. Jean Charles Ahoua leo tena amekuwa man of the match leo, ametukosha nyoyo zetu. Lakini leo Leonel Ateba hakuwa kwenye ubora sana. Unaona alikuwa siku mbaya kazini mpaka akakosa penalty. Lakini striker la Mtumba Steven Desse Mukwala, striker referee wa goli, umeona namna ambavyo amefanya touching balls tatu tu kwenye eneo la 14 zone, amescore bonge moja ya goli. Wow, wow.
Kwa hiyo bado mnajenga timu.
Wow, Steven Desse Mukwala, what a player, what a goal. Sasa hivi sisi bado tunajenga timu, tuna asilimia 38.
Sawa, shukrani.
Ikifika 70, wewe nakwambia mpira huu utaenjoy sana.
Sawa, shukrani dokta.